Bwana, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Tumeweza kuona mengi yameweza kutokea, lakini leo hii tumeweza kuona Diamond Platnumz ameweza kukasirishwa sana na hiki ambacho kilichoweza kutokea, na wengi wao waliweza kuzungumza mengi wakisema kwamba kiukweli kwenye maisha tunatakiwa kuweza kuwa na misingi na mikakati madhubuti kuweza kuhakikisha watu ambao wanaokuja katika maisha yetu wanakuwa katika misingi iliyo imara, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yameendelea katika maisha na wengi wao walitamani kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika misongo mikakati ambayo iliyo thabiti. Na tumeweza kuona leo hii Diamond Platnumz ameweza kueleza kwa hisia kali juu ya swala zima la Diva, na wengi wao wakasema kwamba ukiona Diamond Platnumz ameweza kuongea basi ujue kuna kitu hakiko sawa, na wengi wao waliweza kuzungumza hiki wakisema kwamba kiukweli maisha yamebadilika na tumeweza kuona mambo mengi ambayo yameweza kutokea katika maisha ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini leo hii ameamua kuweza kujibu hili ujue ni namna gani ambavyo amekuwa akichukizwa na haya ambayo yanayoendelea, maana bibie Diva amezidi, maana amekuwa akizusha vitu vingi kwa wakati mmoja. Hili jambo limewaumiza hata mashabiki na wengi wao waliweza kuzungumza mengi wakisema kwamba kiukweli safari hii bwana mkubwa Diamond Platnumz asimrudishe tena Diva katika kipindi, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo amekuwa akiyafanya binafsi yanaumiza na yanachukiza pia, hivyo anatakiwa kuweza kusimama kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa kwa upande wake, maana amezidi drama na anaona kabisa kuna vitu ambavyo amekuwa akivifanya binafsi. Kama mashabiki hatupendezewi na yeye kuweza kudhalilisha kampuni ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Bwana, mambo ndo kama hivyo ambavyo unavyozidi kuona mambo yanazidi kuwa bamba tu bamba. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani kufanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia.